Naam, ahlan wa sahlan, assalamu alaikum kwa Waislamu wote ulimwenguni na wale ndugu zetu ambao sio Waislamu. Tupo katika sherehe ama shamra shamra za kusherehekea sikukuu ya Eid Mubaraka, si ndio? Hapa Mkwakwani katika viwanja hivi hapa vya netball kuna kuaga na shughuli ama tafrija ambayo huaga kila mwaka waendapo sikukuu ya Eid, aidha iwe Eid al-Haji, Eid al-Fitr. Kampuni ya burudani kubwa kabisa kutoka jijini Tanga inaitwa Five Brothers Entertainment huaga inaandaa sehemu ambayo itawakutanisha watoto wote na wazazi wao katika jiji hili la Tanga mjini, kukutana, kuenjoy, kufurahi, kujuana, kula, kunywa na kucheza michezo mbalimbali na kuweza kupata mashindano na kujishindia zawadi mbalimbali kama vile baiskeli, madaftari, kalamu, uniform na kadhalika, ambazo zawadi waga zinatolewaga kila mwaka na kampuni ya Five Brothers Entertainment. Huu ni mwaka 2024 na hii ni Idi baada ya watoto kufunga na wazazi wao wamekuja hapa katika shughuli hii ambayo kila mwaka tunafanya hapa ya Eid Fete Fete Special na wazazi wao. Kama unavyoona wamejipanga kwenye viti pale, wanasubiria babu apande atoe challenge mbalimbali ya kuweza kujua knowledge, na maana upeo wa uelewa wa wanafunzi ni nini ambacho shule wanafundishwa, maswali mbalimbali na uweza kujua jinsi ya kucheza, kujua tamaduni zetu na viongozi mbalimbali wanajishindia zawadi. Mimi naitwa Roger Mo 22 Chalia TNG, ukinitaka kuruvi ama mzee wa kubindiza utakuja kosea. Tuko hapa tuzungumza na wazazi mbalimbali na watoto wa kuweza kuzungumzia sherehe hii. Tulianza jana Idi ya kwanza, Idi mosi. Leo Idi pili tuko hapa hapa na kesho alkadhalika tutakuwa hapa hapa. Lakini hii ni mwaka mwingine tutatoa baskeli zawadi kwa mwanafunzi atakayeweza kupatia maswali na kujibu vizuri. Ungana na mimi, kumbuka endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube inaitwa kama Five Brothers Media kule YouTube na kwenye Instagram pia Five Brothers Media. Follow, like, comment kwa kila kitu ambacho unakuwa unachokiona. Tuko hapa tunaenda kuwafuata wazazi na wanafunzi, watoto wote kuzungumza, wanaonaje, kipi kizuri wamekipenda, kipi kizuri tukiongeze kwa mwaka mwingine unaofuata. Karibu sana. Nani?
Aisha.
Aisha, unatokea mtaa gani kwa hapa Tanga mjini?
Mitaa ya Mapinduzi.
Mapinduzi. Dada, nadhani hii sio mara ya kwanza kufika hapa kuenjoy na watoto na wadogo zako na ndugu jamaa na rafiki. Kipi waga kinakufurahisha zaidi mpaka unapenda kufika hapa katika Eid Fete Fete?
Vibe, mziki na enjoy.
Muziki. Kitu gani ambacho chengine unakiona kizuri tukiongeza ili watoto waweze kuenjoy na kuburudika zaidi mwaka unaofuata, kila sikukuu nyingine ambayo waga tunakutanaga hapa?
Kawaida yani waboreshe michezo ya watoto ili watoto wakija wazidi kuenjoy.
Kitu gani ambacho mtoto wako waga akiwa unatoka naye nyumbani anakuambia mama, mimi nataka kitu fulani, waga anakuambia tu direct kabla hata hamjafika?
Apenda sana mziki.
Anapenda kucheza nini? Muziki gani? Singeli, Bongo Flava ama piano?
Ama piano ndo mwenyewe.
Ndio mwenyewe. Asante, anaitwa Dada Aisha, ametokea Mapinduzi, ametueleza nini ambacho tuboreshe, nini waga mtoto wake anapenda, nini ambacho waga kinamfurahisha kila mwaka kuja hapa kuenjoy na familia yake na ndugu jamaa na marafiki. Okay, niko na dada yangu mwingine, amependeza, amedamsh, ametokelezea, amepoa kama anavyosema DC. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Sharifa.
Sharifa, unatokea mtaa gani? Naona umejishika na mdogo wako huyu ama mwanao?
Mwanangu huyu.
Mwanao anaitwa nani?
Naitwa Tarki.
Tariki. Ni mara ngapi kuja hapa kusherehekea siku ya Eid na familia ya Five Brothers Media Eid Fete Fete?
Mara ya tatu.
Mara ya tatu. Kipi waga kinakuvutia unasema hapa ndio sehemu yangu pendwa kila ninapokutana na sikukuu ya Eid?
Hapa ni mziki unaovutia, vitu vya watoto, michezo hivyo.
Na kitu gani unapenda tuongeze ili mwakani tukikutana hapa katika Eid nyingine, Eid al-Haji, ili iwe bora zaidi, watoto wa enjoy, wafurahi, hata akirudi nyumbani unasema mzazi, mwanangu nimempeleka sehemu sahihi.
Hapa waweke mabembea, michezo ya watoto, vitu vya watoto vya kuchezea, itakuwa vizuri.
Asante sana dadangu Sharifa. Nikutakia Eid njema. Yes, dada Sharifa amesema kwamba hapa tuongeze mabembea na amesema anafurahi Sana vibe ndo linafanya vijana wengi wanakuja hapa. Tunaendelea kupiga story. So stay tuned na Five Brothers Media kule YouTube. Tuko hapa nazungumza na vijana na watoto wenyewe wanazungumziaje kuhusiana na vibe hii ya sikukuu ya Eid Fitri.
Shirikisho natokea kwa Minchi.
Neema shirikisho atokea kwa Minche K lango la jiji. Neema, hii ni mara ngapi kushiriki hii sherehe yetu hapa ya Eid Fitri chini ya Five Brothers?
Ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza, kipi waga kinakuvutia huu wakati uko nyumbani? Uliambiwa nini kuhusiana na hii tamasha alafu ukasema leo lazima niende nikashuhudie?
Nimesikia kwa watoto wanaenjoy, wanafurahi, kuna muziki na burudani mbalimbali.
Na wakati mwanao anakuja toka nyumbani alikwambia mama, mimi nataka niende nikaone nini au nataka niende nikacheze nini? Maana leo kuna gombani wa baskeli pale.
Anataka akacheze muziki,
Akacheze mziki. Singeli ama piano Bongo Flava?
mapiano.
Ama piano. Dadangu, nini tuboreshe? Mwakani tukija hapa mtoto enjoy zaidi na zaidi.
Mwatakiwa muongeze vitu vya kuchezea kwa watoto vingi vingi tofauti tofauti, isiwe ni muziki tu, kuwe na mabembea na vitu mbalimbali vya watoto.
Asante sana Danema, mimi nikutakie burudani njema na uenjoy na familia yako, na karibu hapo salama, uko vizuri kabisa.
Mimi naitwa Ismail bin Ali, natokea Makorora.
Ismail bin Ali kutoka Makorora, nini kilichokuvutia ukasema mwanangu lazima afike hapa enjoy afurahi Eid Fitr, Eid Haji ya leo?
Nimefurahi kwa sababu gani? Kwamba hapa ni mazingira mazuri na pia kuna ulinzi mzuri, kwamba hata mtoto akipotea ni rahisi sana kupatikana na mzazi pia kujua kwamba mtoto wangu yuko sehemu fulani.
Na nini ambacho watoto wako wanakuambia wakiwa wako nyumbani? Baba bwana, sisi tukienda pale kitu fulani kinatuvutia, tunapenda sana pale tukienda Mkwakwani.
Ni vingi, kuna kubembea kama vile vinavyoendelea kule, ni vingi vingi sana wanapendelea.
Unawaambia nini Five Brothers Media? Waongeze nini kuhusiana na hii, watoto waendelee kuenjoy zaidi, wadogo zetu wapende kuja hapa na kutana sehemu salama zaidi.
Wangeongeza zaidi umakini katika ile eneo, maana huwezi jua kila mtu anakuja na nia yake tofauti tofauti. Ningependelea kwamba ongeze ulinzi zaidi.
Mimi nikushukuru sana brother.
Inshallah.
Endelea kuwa nami, tutaendelea kuzungumza, kuchukua maoni ili tuweze kuboresha, ili mwakani tukikutana hapa kutakuwa na kitu bora zaidi na zaidi ambacho tunakifanya kwa mwaka huu hapa.